Bila kutaja detail. Mheshimiwa Rais, haya mambo ya maandamano ni pigo kubwa. Rais wetu ana mambo kwa kifua, amenyamaza. Lakini nikimwibia tu kidogo, siri kidogo. Kwa sababu ya maandamano, kuna wafanyabiashara jirani zetu walienda mahakamani kwa sababu biashara zao wakati wanapisha magari na nini ziliharibiwa, zikachomwa, wakaenda mahakamani, wameshinda kesi kotini. Deni limerudi kwetu. Sio pesa kidogo, pesa nyingi. Sitaki kutaja, labda rais akitaka kutaja atataja. Lakini hizo pesa ambazo sasa ni jukumu la rais na sisi sote kulipa, sijui zinaweza jenga mabarabara kilomita ngapi, lakini mwenyewe atawaeleza. Kwa hivyo fujo ina kile balozi moja alisema, actions have what? Consequences. Kwa hivyo sitaki kusema kupita pale, lakini kusema tu serikali ya William Samoei Ruto iko kufanya kazi kwa kila mtu, na sisi wote tushikane, tumpatie nafasi hiyo na tumuunge mkono so that we can deliver as a nation and as a people. Na tunataka Busia, Bungoma, kwenda paka kule Pokot, kwenda paka Homa Bay, Migori, the counties that border our largest trading partner, Uganda, to benefit fully from the resources of that trade. Nilisikia ndugu yangu Raphael, na kweli watu wako wako na wewe, ukizungumza sana kuhusu mambo unataka yafanyike katika taifa letu. Ujumbe wangu ni huu: ukisusia na lako haliko. Ukisusia na lako. Nasema hivyo kwa sababu Rais wa Jamhuri ametembea katika eneo ya Magharibi, na mimi nataka nitoe kongole kwa viongozi wa Busia kwa heshima kabisa. I want to thank all of you kwa sababu the president has come and you are here to receive him. Kuna wengine wanazungumza kule, wanasema wasusie mikutano ya president. Kama Wanjala angesusia, ni nani angeeleza president kuhusu barabara hiyo? Kwa hivyo ukisusia na lako haya. Mirembe mno, muri moyo. Asante sana. Mheshimiwa Rais, kuna watu wamekuwa wakilaumu Rais wa Jamhuri ya Kenya kwamba serikali yake haijumulishi Wakenya wote. Wanatumia neno la Kizungu kusema inclusivity ama lack of inclusivity. Leo pia kuna yule Lunani pia alikuwa pale, yeye pia ni mwenyekiti wa Kenya Yearbook, shirika katika serikali ya William Ruto. Na kwa majirani wetu pia kuna ndugu zetu, kuna Owalo jirani wetu hapa, kuna Raymond Omolo yuko hapa, kuna ndugu yangu kutoka Homa Bay, Martin, yeye pia ni mwenyekiti katika shirika. Kuna kijana huyu Mheshimiwa Osele, yeye yuko kwa Government Delivery Services ambayo iko kwa ofisi ya the presidency katika ofisi zangu.
Na kuna wengine wengi. Na juzi, kwa sababu ni vizuri niseme tukiwa hapa, President amemteua mkubwa wa Kenya Revenue Authority ambaye anaitwa Humphrey Mulongo Watanga kama mkubwa wa Kenya Revenue Authority kwa taifa nzima. Yeye amemteua kijana kutoka Kakamega anaitwa Renson, inangojea tu bunge imalize, anaitwa Renson Ingonga, yeye kuwa mkuu wa mashtaka katika taifa la Kenya, Director of Public Prosecutions. Na isitoshe pia ameweka mkono wake kwa uteuzi wa yule atakuwa mwenyekiti wa Central Bank, Musangi, Andrew Musangi. Na hapa kwa jirani wetu, kama ni security ya Kenya, nyinyi wenyewe mnajua Rais amemteua jirani wetu mwema Ogolla kama mkubwa wa majeshi yote katika Kenya. Sasa hiki Kiingereza kirefu, inclusivity ama lack of inclusivity, nyinyi watu wa Budalangi, Raphael ukiwemo, wewe unaonaje? Mumurire, mumurire. Wewe unafikiri kuweka usalama wa Kenya katika mikono ya Raymond na ndugu yetu hapa, is that a person who is scared of anybody? Is that a person who does not believe in inclusivity? Kwa hivyo porojo nyingine tuweke kando. Mimi nataka niunge Mheshimiwa Gumo mkono kwa sababu Gumo amezungumzia kuhusu kupambana na ufisadi. Na mimi najua hapo hata Omtatah anapenda sana kulenga hapo. Kupambana na nini? Sasa serikali ina tume ambazo zinafanya upelelezi na kuangalia mambo ya ufisadi. Ni vizuri tupeane nafasi kwa zile tume, kama ni DCI, kama ni EACC, wafanye kazi yao. Kama wewe haukufanya kosa, hautakosa usingizi. Lakini kama wewe ulihusika na mambo mengine, basi usingizi utatoroka. Na hatutaki watu watumie ukabila kujikinga, kwa sababu wakati uchunguzi unaanzwa, mtu anaanza kusema kabila yetu inalimwa, kabila yangu inalengwa. Tafadhali tupeane nafasi mashirika ya serikali yafanye uchunguzi. Kama una hatia kuna koti, na kama hauna hatia koti itakuondoa. Lakini tusijaribu kutumia kabila zetu kama kingo kupigana na ufisadi. Na pesa nyingi zimepotea katika sehemu mbalimbali, katika mashirika, katika serikali kuu na pia serikali za county government, na hizi zote ni pesa za umma. Kwa hivyo ni vizuri uchunguzi uelekezwe, tumalize vizuri.